Tuendelee sehemu ya tano. Sehemu ya tano, Kanisa Katoliki, Biblia inafanya nini ndani ya kanisa hilo? Kwa sababu kama injili ya Yesu Kristo, injili ndio hii. Inatakiwa tumhubiri Yesu Kristo, watu waokoke, watu waamini Yesu Kristo, watu waombe kwa jina la Yesu Kristo, wasiombe jina lingine lolote isipokuwa hilo la Yesu Kristo. Na Biblia ina mamlaka ya kufundisha Biblia, injili zingine kwamba haziruhusiwi. Imesema kabisa hairuhusu kuhubiri injili nyingine yoyote, hairuhusu kuhubiri nje ya Yesu Kristo. Biblia ndio kikomo chake. Haya, tuje tuangalie sehemu nyingine. Inasema ukurasa wa 2695 inasema wahudumu wa daraja, maisha ya wakifu, katekesi, vikundi vya sala na uongozi wa kiroho, uhifadhi katika kanisa, msaada kwa ajili ya sala. Mahali panapofaa kwa ajili ya sala ni vikanisa vya watu binafsi au vya familia, manasteri, mahali patakatifu pa hija na hasa kanisa ambalo ni mahali panapofaa kwa sala ya liturujia kwa ajili ya jumuiya ya parokia na mahali pa pekee pa kuabudia Ekaristi. Tukija kuangalia hapa hizi hija zinapofanyika, hizi hija ni mahali palipopangwa kwamba hii sehemu ndio takatifu kuliko sehemu zote. Tukisoma katika Yohana 4:19 Yesu anasema, yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa yu nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Kwa sababu wokovu unatoka wapi? Kwa Wayahudi. Wokovu hautoki kabila lolote lile.
Kwa umefua na nilikwambia nafua.
Yesu akaendelea akamwambia, lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabuduo. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa ukija kuangalia hapa, kumwabudu Baba katika roho, Baba watafuta watu wamwabuduo. Hii tunaposema tuabudu na Maria, tumwabudu Maria, tumwabudu, tumswalie mtume, tumswalie sui nani, haya maongezi ni mapokeo au sio mapokeo? Maana unayemwabudu, unayemswalia ni Mungu peke yake. Unayemswalia na kumwabudu siku zote anakuwa ni Mungu peke yake. Sisi katika Wakristo, kanisa la kweli, tunamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa hiyo tunaabudu wakati hata kama umenifunga mdomo, umenifunga mikono, bado nitasali moyoni. Ndio maana halisi ya kuabudu. Hata kunifunga nitafanyaje? Nitasali tu. Tunaabudu kwenye moyo, hatutoi sauti, husikini kimkela mtu katika maombezi yangu wala maombi yangu. Haya maombezi kwamba Mungu ni roho, nao wamwabudu imempasa kumwabudu katika roho. Tunapoomba na Bikira Maria, tunapoomba Maria anaingilia vipi hapa kwenye haya maongezi? Anaingilia vipi kwenye Biblia? Anaingilia vipi kwenye maombi? Hapa baadaye tutakuja tuangalie hiki kitabu hichi, Maisha ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hichi hapa, Maisha ya Nabii Muhammad. Alipataje utume, ni nani alimtuma? Navyo pia tutaangalia, maana uongo mwingi sasa hivi umeenea duniani kwamba Biblia na msafu vyote ni sawa, kwamba vinaendana, kitu ambacho ni uongo, kitu ambacho ni uongo, ambacho sio cha kweli. Kwa hiyo tutakuja tuangalie. Hebu tumalize hapa. Tumeona kabisa kwamba kwenye anayepaswa kuabudiwa ni Baba peke yake, Baba wa mbinguni Yesu Kristo peke yake, hakuna mwingine. Haya, tukiachana hii, ukija hapa, kitu cha pili, hii Jumapili ilitoka wapi? Hii Jumapili ilianzishwa na Warumi kutokana na faida zao wenyewe na makanisa mengine na dini zote.
Pale nilipokuwa nikasema kwamba dini zote zilitoka kanisa Katoliki na mwanzilishi ni kanisa Katoliki. Dini ya Kiyahudi iko pale pale yenyewe, haifungamani na dini zetu wala na mambo yetu wala tunavyovifanya sisi, wao hawajawahi kuvifanya hata siku hii. Hata kwenye kuabudu masanamu sisi tumepitiliza. Tunajitengeneza misalaba, tunachora kwenye manguo, tunatengeneza masanamu, tunatengeneza miezi, tunatengeneza nyota, tunaenda kuabudu vitu vilivyotengenezwa na fundi. Vyote hivyo ni masanamu, ndio tunafanya uchafu kuliko wale wa kwanza, ambavyo ni dhambi. Biblia inasema ni dhambi, haifai. Haya, ukija kuangalia hapa sura ya 483, 483 inasema amri ya tatu ya Dekalogia yakumbusha utakatifu wa Sabato. Siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa, ni takatifu kwa Bwana. Takatifu yani ni siku ya kustarehe, sio siku ya kwenda kuabudu, sio siku ya kwenda sijui wapi, sio siku ya kutembea, ni siku ya kustarehe. Maana kustarehe ni kupumzika, yani ukae nyumbani usifanye kazi yoyote, useme jamani, mimi leo napumzika tu. Hiyo ndio maana halisi ya Sabato. Huruhusiwi hata kushika simu yako na kupiga. Haya, tuje hapa. Tuje hapa. Hii amri ya Sabato, hii amri ya Jumapili ilitoka wapi? Amri ya Jumapili ilitoka wapi? Tuangalie sehemu ya 6.